Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletewa mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo mvua katika baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, hususan mikoa ya Kigoma na Katavi, baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera na Geita, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika mikoa ya Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe na mkoa wa Ruvuma. Na kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Mtwara. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakia ni heri ya mwaka mpya 2023.